Ebana, mambo vipi Dar es Salaam Tanzania? Bila shaka mko sawa kiafya, na kama mko sawa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapigania. Mimi naitwa Modizo, moja kwa moja kutoka Fresh TV, behind the camera yuko mzee wa kazi Nariz kutoka Dar es Salaam. Sasa acha nikwambie kwamba hii hapa ni Instagram Chimbo ambalo linasogezwa kwako kwa dhumuni moja kubwa sana la kukupa nafasi we Mtanzania uweze kuelewa Wizara ya Elimu nchini Tanzania imefanya nini, Wizara ya Afya imefanya nini. Kupitia Instagram Chimbo utapata nafasi ya kuelewa kwa uchache zaidi yale ambayo wanapewa nafasi kwenye kurasa mbalimbali za wizara zilizo chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana kwenye Instagram Chimbo. Hii hapa ni Fresh TV. Kama bado hujasubscribe, time ndo hii hapa. Hakikisha una subscribe kwa sababu tuna mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba unapata taarifa hizi za Instagram Chimbo kwa wakati zaidi. Sasa acha nikwambie kwamba moja ya wizara ambayo inafanya kazi kubwa sana na kuhakikisha hizi taarifa zinakufikia ni Wizara ya Habari na Mawasiliano ambayo iko chini ya Mheshimiwa Nape Nnauye. Leo amepita moja kwa moja kwenye Instagram Chimbo. Kwa nini sasa tumewapitisha hawa Wizara ya Habari? Kwa sababu ili sisi tuweze kukupa habari lazima pia tufate sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nini wanahitaji tuweze kukuletea habari ambazo zina uhakika zaidi. Kupitia akaunti ya Instagram ya Wizara ya Afya ambayo iko chini ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye, wameweka nukuu mbalimbali. Kama unavyofahamu bana, vyombo vya habari nchini Tanzania vingi huwa vinapitia misukosuko ya mikwaju ya kulipishwa faini mbalimbali baada ya kuchapisha machapisho mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Waziri Mheshimiwa Nape Nnauye alipata nafasi ya kuzungumza jana pale makao makuu ya TCRA jijini Dar es Salaam. Alizungumza kwa uchache zaidi na kutaka vyombo vya habari ambavyo vinarusha matangazo, vyombo vya habari ambavyo wanaandika maudhui yao kwenye mitandao ya kijamii kuzingatia sheria na maadili ya habari nchini Tanzania. Sasa twenzetu kwenye wizara yenyewe, wao wameandika nini? Nukuu za Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye anasema tamko kuhusu maudhui ya mtandaoni yasiyoendana na maadili ya Kitanzania ambayo yamezungumzwa jana na waziri kwenye makao makuu ya TCRA jijini Dar es Salaam. Na mimi nitakusomea kama ilivyo. Hii hapa ni Instagram Chimbo kutoka Fresh TV. Twenzetu sasa kilichoandikwa pale, anasema serikali kwa kutumia vyombo vyake itaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi wasambazaji wa maudhui yasiyozingatia maadili ya Mtanzania. Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, amezungumza hivyo. Nukuu nyingine ambayo imechapishwa na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambayo iko chini ya Waziri wa Habari Nape Nnauye ni hii hapa, anasema ni wajibu wetu kuwalinda watoto kutokana na maudhui yasiyofaa hasa kwenye mitandao ya kijamii. Ni la kwetu sote, ikianzia kwa wazazi, walezi, mashuleni ambako watoto wetu hutumia muda mwingi huko wakiwa masomoni. Haya pia yamezungumzwa na Mheshimiwa Waziri wa Habari Mheshimiwa Nape Nnauye. Lakini nukuu nyingine ambayo imepewa nafasi kwenye Wizara ya Habari pale Instagram bana, lakini pia nukuu ya tatu ambayo imepewa nafasi kwenye Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambayo iko chini ya Waziri Nape, hii hapa ambayo nakwenda kukupitisha leo. Sisi wa Tanzania tuna nafasi kubwa ya kutengeneza na kuandaa, kusambaza maudhui yetu popote ulimwenguni na kuweza kutangaza utamaduni wetu, mila na desturi za jamii yetu bila kupinga maadili yetu. Moja kwa moja kwenye nukuu ya nne ambayo wamenukuu maneno ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Nnauye, wakayapa nafasi kwenye ukurasa wao wa Wizara ya Habari nchini Tanzania. Tamko kuhusu maudhui ya mtandaoni yasiyoendana na maadili ya Kitanzania, Septemba 11, Mheshimiwa Nape Nnauye aliweza kuzungumza haya ambayo sisi tumeyasogeza moja kwa moja kwenye Instagram Chimbo hapa hapa Fresh TV. Mtu mwenye kifaa stahiki cha kupokelea habari ni mwenye kuzingatia maadili na kuweza kuchagua habari ipi ya kupokea na kuituma kwa wenzake kwa ajili ya kuhabarisha na kuburudisha na kuelimisha, au habari ipi kuona kwamba itabomoa maadili yetu badala ya kujenga. Yamezungumzwa na Mheshimiwa Nape Nnauye, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na imetolewa na kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ikiwa chini ya Mheshimiwa Waziri Nape Nnauye. Bana, kama nilivyokuambia sasa hivi, kama una simu ya kwako ya mkononi, lakini wewe ni moja ya mtu ambaye unapokea habari mbalimbali na kuzituma kwenye magrupu ya WhatsApp, magrupu ya Facebook, kwenye peji yako ya Instagram, hakikisha kwamba unafuata sheria za nchi yetu ya Tanzania, usije ukaingia kwenye matatizo na serikali, usije ukaingia kwenye matatizo na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari nchini Tanzania. Mimi kazi yangu ni kukukumbusha tu kwamba ukifuata kanuni za Wizara ya Habari huwezi kujiweka kwenye matatizo. Of course utakuwa unafuata utaratibu wa wizara na sheria zetu za nchi zinatakaje, nini ufanye unapopokea taarifa ambayo hauna uhakika nayo. Hakikisha kabla ya kuposti popote pale unajiridhisha kwa vyanzo vya habari ambavyo vimekupa hiyo taarifa. Hii hapa ni Fresh TV, mimi naitwa Modizo, Instagram Chimbo ndo liko hewani hivyo. Tumepita na Wizara ya Habari, umeelewa sasa kwa uchache zaidi yale ambayo wamepewa nafasi kwenye ukurasa wa mbele kabisa wa Wizara ya Habari nchini Tanzania. Sisi tumekupenyezea kwenye Instagram Chimbo. Endelea kutufollow Instagram, tunatumia official Fresh TV Tanzania, unatupata pale. Lakini YouTube tunatumia Fresh TV Tanzania. Subscribe, like, comment, share ili twende sambamba. Habari zetu zinaendana na sheria ya Wizara ya Habari nchini Tanzania.